The XO.
Unakumbuka siku ambayo ndio yani uliona sasa hapa ndio natakiwa nimwelezee mpenzi wangu hisia zangu kwamba nampenda, yani kutumia lile neno nakupenda, ulilitoa kwa message ama ulilitoa mkiwa pamoja hivi face to face?
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Na mapokezi yake kwa upande wake, aliliamini au alichukulia kama, unajua kuna mwingine ukimwambia nakupenda unanipenda, unajua eh?
Yeah, unajua mm. Yeah.
Hebu prove it. Mwingine anataka prove, mwingine anataka umwambie face to face.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kwa upande wako wewe?
Ah, ilikuwa mziki mzito kidogo kwa sababu yeah.
Au wewe kutoka hiyo neno nakupenda ndio ilikuwa lizito?
No, no, yeah, no, yani mimi nilikuwa yule bebe nilikuwa nimemzimia sana. Kwa hiyo unajua tena wabebe na hizi bebe nazo zikizimiwa waga
Mwana hip hop anasema bebe.
Ngumu.
inakuwaga ni issue. Kwa hiyo naye kama alikuwa ananikazia hivi. Kwa hiyo yani unajua unatuma message nyingi zile kwa bebe bebe, afu bebe nakujibu tu short message, yani ile unajua inakuwa ilikuwa
Mm.
Sawa.
inaniumiza, unajua ile unakuwa unaona da bana na struggle kama mtoto kweli nitampata huyu au umeelewa?
Poa. Fresh.
Siku hizi ndio hivyo, kuna hivyo vimoji nini. Kwa hiyo yani mimi naamini kwa wanaume wengi sana ile anapokuwa anafuatilia bebe bebe inavyokuwa namjibu vile short short mwanzoni, kwa anapata hisia kwamba da huyu mtoto kweli ananielewa huyu, au hizi sound ninazopiga huku ndo zinaeleweka kweli, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo mwisho siku of course nilijaribu kuomba nafasi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo unaita nini wazungu, date eh?
Date.
Yeah, kwamba baby date nini, yeah, ama outing zile tukaenda sehemu kwenye hoteli nini, bahati nzuri akanikubalia.
Au outing.
Kwa hiyo nikaenda, nadhani yeye alikuwa anahitaji kusikia kutoka kwangu, umeelewa, ile face to face kama unavyosema, yeah, kwamba kweli nampenda au ni vitu gani.
Wapate uaminifu
Kwa hiyo of course tuliongea, the rest ndio ikawa vile, yeah.
is history.
Mhm. Tanga, yeye ni kabila gani kwanza?
Lakini sorry, kabla hujaenda mbali sana,
Ngoja ngoja kwanza, yeye ni mtu wa wapi? Mke wako?
Kilimanjaro, Moshi,
Oh,
Mchaga.
Mpare,
Mchaga. Oh, Mpare.
Mpare. Maana pale panatoka wawili, Mchaga na Mpare.
Mpare, ana Mpare, ye Mpare,
Safi sana.
njia panda ima ya. Kwa hiyo kimsingi nachoweza kusema labda katika hata mazungumzo hayo, wakati najaribu express feeling yangu kwake, kumwambia, kumuonyesha kwa physical face to face kwamba how deep I am kwake, yeye
Mm. Mm. Mm.
Mwana hip hop iko deep.
jinsi gani yeye jinsi gani anielewe.
Yuko deep sasa hivi navuta hiyo picha, yani sasa hivi namuita Rhino.
Exactly. Exactly.
Rhino anaanza kusema nakupenda, anamwaga, anatiririka.
Bana, sasa watoto wa kike bana, nyinyi sijui mnakuwa vipi, kwa sababu yani zile, yani unaona mtu kama anakujibu tu kawaida tu, ah, okay poa,
Hiyo ni kwamba unataka mtu awe na ile uaminifu.
yani huh?
Yes, kwa sababu hata wewe ukamfuata mwanamke siku hiyo hiyo ukamwambia nakupenda, akakujibu, wewe mwenyewe utaka kwanza kujiuliza, huyu mwanamke ana kitu gani?
Yeah.
Inakuwaje kwamba anakujibu hapo
Imekuwaje? Mbona
Lakini sasa cha
hapo?
amenijibu hapo hapo?
ajabu, kwa
Afu mbaya zaidi inakuwa ni kwenye simu.
Yes.
exactly.
I love you, I love you too. Afu wadada tunapendaga hiyo.
Lazima ukae ujiulize. Yes, lazima ujiulize.
Mm-mm.
Kwa ile
Haifanyi
Lakini sasa
kuchukua
kazi.
yeah,
time kuona kwamba wewe hapa nakupotezea na nini, kumbe anajaribu kuijenga kwenye akili yake kwamba kweli this person yuko.
sasa hapo mnapojenga kwenye akili yenu, sisi tunakuwa kuna kitu yani unakuwa unaona kama au kipati ile ipasavyo, kwamba huyu mtoto kweli bebe imenielewa inanikubali, au
Unachelewa yani.
Ngoja,
mbona ananijibu tu poa, yani unaona kama vile hujaridhishwa.
lakini mi naona ni njia sahihi kama yule mtu bado hajaifeel kama alivyosema Ian
Yeah.
Yeah.
kwamba lazima itoke moyoni kwamba sasa na mimi na feel kama kweli nampenda.
Mhm.
Sasa wakati mwingine nyinyi mnasema
Kwa hiyo mimi nikisema asante ni kwa sababu na wewe umenipenda, umeshanifeel, mimi bado.
Mimi bado.
Lakini wewe umesema kwamba ulimuita date, mkakaa mkaongea, ndo hapo ulimwambia nakupenda, na jibu lake
Yeah. Ah, poa hivyo tunavyo.
sio kwamba alikuwa anasikia aibu maybe na unajua kuna wengine, ngoja nikwambie, kuna wengine wanakuwa na domo zege.
Of course, yani aibu, of course aibu.
Mhm.
Domo zege ni sorry, inatumika hivyo, lakini ni mtu ambaye anakuwa na mdomo mzito, ana kitu ndani ya nafsi yake anataka kukitoa,
Yeah. Lakini anashindwa.
Anashindwa.
Yaani bado anajitathmini kwamba ni wakati sahihi, yani mimi kusema hiki, yani
ile yani hata sio kutathmini, yani ni ile mtu anakuwa na aibu.
Asa hizo domo zege tunakuwa nazo sisi wanaume au? Kwa sababu sisi ndio tuna approach, sio?
hata wanawake. Yeah, lakini hata
Yeah.
Sasa nyinyi si
wanawake unajua
Ule mtihani ule.
mnasema hawa wanafungukaga sana, unajua.
yeah, sisi kusema ile pale pale huwaga ni shida. Ndio maana hata zamani nakumbukaga ile ilikuwa kwamba nitakujibu. Yaani ile unakuta mtu
Nitakupa jibu.
Sasa hapo ndo mimi na
mwanaume hapo anashuka anaongea na nini, hapo mwisho siku tunamwambia tu nitakujibu, nipe muda.
sasa hapo ndo niga napo struggle hapo. Nakwambiwa nitajibiwa.
Niga sasa, kwani wewe unatakiwa kuchukulia poa? Lazima yani Upewe ugumu fulani.
Eh.
Lakini hata nyinyi pia si mnafundishwa kwamba usiwe mwepesi sana mwanaume akakuchukulia poa, si ndio?
Yeah, kwa sababu huwa ukiwa mwepesi sana, unajua ndio maana nasema kwamba huwa mwanaume anaweza akakuchukulia kwamba huyu mwanamke labda ni tabia yake, kwa sababu hakuna wanaume ambao wanapenda wale wanawake, yani wako juu
Mm.
Rice.
juu, yani hey, rahisi rahisi. Kwa lazima kidogo uwe mgumu.
Anataka tumie ugumu, yani hata wewe kama ungekuwa unapata kiurahisi tu hivi wife wako ungempata
Mhm. Yeah.
Yeah, snow.
kirahisi, unaweza ah, bwana hata niga sijahaswa kumpata.
Yes. Yeah.
Soga.
Alafu pia kitu kingine ni kwamba mimi ni mtoto wa kike of course, kwamba mwanaume anaponifuata kuniambia huwa kuna wengine ambao pia usikute pia wanasema vile vile, kwa sababu huwa mwanamke hutongozwi na mwanaume kwa wakati mmoja, kwamba unaweza kuwa kuna wengine pia.
Yeah, ni kweli. Okay. Mm. Yeah.
Sasa yeye katika ule wakati wa kujiaminisha kwamba kusema sasa niwe na yupi ambaye kidogo ni mwaminifu,
Yeah.
Mm.
ndio unakuta inachukua huo muda kwamba hizo meseji za sawa zipo au labda nitakujibu au vimoji.
Yaani ni ile unamtengenezea mazingira ili uone je,
Ehe, yes.
Sisi tunataka
Kweli anaweza kuhimili.
ataendelea kuwepo.
Mhm. Kwamba sio wa kupita
sisi
Unataka hapo kwa
tu.
tunataka tusikie tunajibiwa
hapo niga uchukue uweke ndani.
Eh.
tena, tunapendwa. Tusikie, ujisikie kwamba mtoto kumbe kanikubali.
Ngoja nikwambie, sometimes sisi watoto wa kike tuna ile kwamba ni kama nilivyosema mwanzo, domo zege.
Mm.
Domo zege ni kwamba natamani nilitamke ili neno kwamba nakupenda pia, lakini nakuwa mzito, yani nafsi inakubali ndiyo nakupenda, lakini kutamka nakuwa na aibu fulani na inashindwa kutoka.
Mm. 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 Kwa labda hadi labda kwenye message.
Kwenye messages unakuta labda ukinitumia message nakubali pale natuma message na mimi najibu, yani nakuwa mwepesi kwenye kureply, lakini
Mm. Mm. Expression.
Yeah.
kwenye kulitamka neno nakupenda mdomo unakuwa mzito.
Yeah, I've seen that.
Yes, na hiyo mi naweza nikatolea mfano wangu nikikumbuka back then kwenye maisha yale ya kishule shule yale ya mapenzi, unajua una date na boy ambaye unasoma naye darasa moja, but mkiwa kule shule hamuongei chochote, yani hakuongei.
Mm. Laino kakumbuka ya kwake.
Yes, ndo maana amecheka.
No, unajua yeah, yani nimecheka kwa sababu yani ana mfano wake unaendelea kwa sababu hata mi wife unajua tulikuwa na darasa moja chuo university,
Oho,
Yeah, you see now?
Mzumbe University tulikuwa darasa moja. Kwa hiyo zile mkiingia darasani mnajiektiana kama hamjuani, alafu
Kimya, yani hamjuani.
hamjuani,
mnaambiana tukiingia kule tukaze, yani kama hatujuani.
Mhm. Yes. Alafu sasa cha kuchekesha ni kabisa ni kwamba yeye anakuwa ameandika barua yake na mimi nimeandika barua yangu. Kwa hiyo tukitoka tunasindikizana, alafu ananipa ya kwake nampa na ya kwangu.
mnapeana. Ah,
Na njiani
Hiyo safi sana.
hiyo nice.
na njiani unakuta kwamba tunaongea lakini hatuwezi kugusia hivyo vitu.
Kwa hiyo
Yaani
Oh my God.
kila mtu unajiexpress kwenye ile barua.
tunaongea tu vitu kwenye barua utaongea, yaani unakuta zile barua kweli, yale makaunta buku, si unajua na makaratasi
Yeah, yeah.
I think mimi nimeshapataga moja, yaani ndo ilikuwa barua yangu ya kwanza kuipata nikiwa shule.
marefu. Yes.
Hakianeni hiyo barua ilikuwa itoki kwenye sanduku langu, nilikuwa tunaitoa naisoma.
Oh my God.
Unajua nilikuwa sijai kuambiwaga mwanya wako mzuri, nakupenda kwa mwanya wako, ananipenda, anapenda mwanya wangu.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yaani niliichukulia kwa uzito kiasi ya kwamba mpaka sasa sisahau.
Yes. Yeah, kumbe una mwanya, kumbe.
Nice.
Nakupenda, alafu sitakaa nisahau.
Yes.
For the first time mimi nilikuwa sijui kuhusiana na Valentine.
Mm.
Yeye ndiye mtu wa kwanza. Nilikuwa day school, lakini hapo nimetoka boarding, niko day school, alafu niko kwa anti yangu.
Mhm.
Kwa hiyo nguo tulikuwa tunaweka kwenye masanduku yetu yale yale ya boarding.
Yeah.
So ile barua nilikuwa naificha kwenye sanduku. Siku alionipa ilikuwa ni, nakumbuka ilikuwa ni Februari, siku ya Valentine's Day.
Ah, bana nyinyi mnahifadhi sana kumbukumbu wanawake.
Umeona eh?
Mm, noma sana.
Kweli barua yangu ya kwanza, amenipenda, amependa mwanya wangu
Yeah.
Naamini hata huyo jamaa mwenyewe amesahau alitoa lini.
kabisa, na sitamsahau jina
Lazima of course.
Ah.
mpaka leo, Daniel Macharia, sijai kumsahau mpaka leo. Ananiambia na mwanya. Mimi nilikuwa hata mwanya wangu nauchukulia poa, unajua eh? Yeye ananiambia anapenda mwanya wangu, mimi mzuri,
Yeah.
Mm.
mwanya wangu.
Mm.
Alafu barua imekuja imekunjwa na rose flower moja
Wow.
Wow.
nyekundu.
Wow.
Tuko shule lakini kumbuka.
Nice, nice.
Yeah.
Sasa tulikuwa one class, lakini nahisi kama kile yake ilikuwa imeadvance kushinda ya kwangu, mimi bado mlugaluga
Kuna mambo mengi bado.
Mm.
mchaga fulani.
Mm.
Mchaga fulani amazing.
Mm.
Yeah.
Okay, flower it was okay. Barua niliiweka muda mrefu sana. Na ni barua nilikuwa naitoa naiangalia kama ulivyosema, watoto wa kike huwa tunaweka memory sana.
Mm. Yeah, mnahisia sana.
Narudi naifungua naisoma na smile, alafu mwisho kaandika I love you. Kwa hiyo nairudishia tena kwenye sanduku, naiweka chini ya nguo.
Unatabasamu kwanza alafu
Yes, yani unajua Neno nakupenda lina uzito wake kiukweli kabisa, yani lina uzito, ila namna mtu ambavyo analitumia.
Mhm. Sana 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 sana.
Yes, of course.
So wewe la kwako liliendaje ulivyomwambia unampenda?
Ah, sasa bana, sasa mambo ni mazito.
Poa tu, alikwambia sawa sawa,
Ai, jibu yani ile. Ah, sasa unajua yani ndio tayari, yani ndio inakuwaje? Yani ndio imetoka kwenye moyo kwamba yani
au ni
Yaani ndio kwamba tunaanza kudate.
unanikubali au
ulilitoa ki hip hop sana.
no way. Ah.
Yo, so baby baby, unajua mimi nakupenda sana, unajua eh? Mi nakufeel
Hamna, iko hivyo.
Mtu anaona ndoo nyeusi.
baby baby, unajua eh?
Haiko hivyo na sio.
Yaani lazima uwe maybe ulikuwa uko romantic man, poa.
Yaani nakwambiaje Tira, ni kwamba date ya mwana hip hop ni kiboko kabisa. Hoteli safi classic.
Eh, au labda alikuwa anaogopa mazingira.
Umeelewa bwana? Maongezi mazito nini? Ah, no, no, no.
Labda yeye anashangaa mwana hip
Kumwekea
Hoteli
hop alafu ananipeleka
mazingira.
kali.
mazingira haya.
Ah,
Wewe umeongea sahihi. Mwana hip hop
Kabisa.
mtoto
amenileta.
Amenileta eh.
akaamini.
Eh.
Hamna, sisi pia tunapenda. Kwa hiyo nadhani ilimfurahisha ile kitu sana. Na nadhani naye pia ingawa alikuwa na hisia, lakini kama unavyosema watoto wa kike kidogo amwendi straight ile kwa mara ya kwanza.
Yeah.
You have to prove it zaidi.
Mna, yeah, you need to prove it. You need time, more time to prove it na vitu kama hivyo.
Rhino, kwa mpaka sasa hivi how many years?
Yep. Ndoa tumefunga 2012, mahusiano tumeanza 2006.
Huh?
Eh.
Vipi? Vipi?
Kwani amepigisha domu 2006 mpaka 2012.
Da, mwana hip hop. Yeah.
Yeah, 2006, 2012, miaka 6 ya mahusiano, alafu miaka 6 baada ya ndoa. Kwa na miaka
Eh.
Na bado
kama 12 ya relationship pamoja na baby mom.
neno nakupenda bado linatawala au mmekuwa kama washikaji, mmekuwa marafiki?
Ah, hiyo lazima litawale. Of course sisi mahusiano yetu na mahusiano ukitaka yawe mazuri zaidi, fanya yawe ya kirafiki. You have to be friends. Umeelewa? Ili msichokane. Unajua mcheko, unajua watu wengi wanachukulia ukishaingia ndani ya ndoa zile mkishakaa mimi ndo baba, yule mwingine mimi ndo mama. Kwa kuna zile sasa mna Kiafrika tumejijengea kwamba kuna namna fulani akishazaa au nini basi mnakuwa mnachukuliana poa fulani hivi kwamba wewe ndo baba, huyu ndo mama nini, yule mama tu, umeona?
Yeah, ukishazaa tu basi yani, sikeshanipenda. Mhm.
Ile mieusho inasababisha ule upendo unapungua.
Unapungua au sometimes unapotea kabisa.
Nakumbuka kwamba nyinyi mpo au unapotea.
Yeah.
Nakumbuka kwamba nyinyi mpo for life.
Mhm.
True.
Na mmekiri hilo, yani mmeingia mkataba wa milele mpaka kifo kiwatenganisha.
Yeah.
Kwa hiyo you need more to be friends ili kusudi muweze kila siku kuonana wapya, kila siku muweze kujenga mapenzi mapya na muonane wapya.
True.
Kwa hiyo hili neno kumwambia mwenzako unampenda au kumuonyesha upendo, inatakiwa viwe vitu vya kuendelea, viwe vitu vya kila siku. Mi wife wangu namdate kila siku. Hapo naona nilikuwa kabla
Oh yeah.
Ah!
hatujaanza show naye alikuwa anapiga simu hapa.
Eh, anauliza.
Unaona alikuwa anapiga simu. Ashazoea kuanzia Friday tuna date. Friday,
Wacha.
Oh,
Saturday tuna date hoteli mzee, sehemu tunaenda tunapiga story, tunakula vitu vyetu,
nice.
Yeah.
Safi.
tunakumbushana vitu vya zamani, tunaongea kuhusu familia yetu sasa hivi, plan zetu za mbele na vitu kama hivyo.
Mm. Kazi inavyoenda.
Kutia na moyo pale ambapo labda yeye ana challenges kwenye vitu vyake, kazi zake au mimi hivyo. Kwa hiyo tuna date yani mzee.
Wewe ulianza kutamani au ulipenda straight? Lazima ulitamani kwanza, Rhino, please.
Of course nitatamani kuwa nacho kitu kizuri nilikitamani niwe nacho.
Yes.
Kwa hiyo lazima nilikitamani.
Alafu ukakipenda.
Nikakipenda ndio of course.
Alafu wakati gani ulimwambia unampenda?
Wakati naona sasa after how long?
After how long? Yes.
Mi wakati na approach nilimwambia nakupenda.
Pale pale ukalitoa.
Yeah, kwa sababu nilikuwa na hisia naye.
Lakini kwa sababu yes, lakini yeye ndo ili take time ya kukujibu.
So kumtamani lakini, so kumtamani.
Wakati unampenda sasa.
Nilikuwa nampenda, nimwambia.
Kwa sababu of course I mean itakuwa sio kwamba ulimuona kwanza ukamfuatilia ukafanyia research then
Yeah, exactly.
Ehe.
Nika fall.
ukaona sasa, yes, ndo mpaka kuja ukamfuata sasa direct ndo unasema kwamba unamwambia
Kwa hiyo yeye
Kama nakupenda na express feeling.
nakupenda.
alikwambia anakupenda pia wakati gani?
Yeye ilichukua muda. Ndio maana nakwambia yeye kwa wasichana wengine tofauti.
Kukwambia anakupenda. So inakuwa ni tofauti.
Yeye ilichukua muda kidogo kuniambia na mimi nakupenda pia. Lakini mwanzo alikuwa anachukulia tu lepo, asante.
Kwa hiyo kwa maniga wengine wakimwambia mrembo nakupenda, kama akikwambia asante, usi give up. Jipe moyo kwamba labda yeye bado
Yeah, of course. Ni kitu ambacho afu wanaume wengi si hatujui. Unaweza kuona kwamba mwanamke vipi ananipotezea uka. Unajua kuna wanaume mwingine anakata tamaa
ukatoka wakati unakosa mke
Ah, ila
haraka.
mzuri.
wanaume hakuna mwanaume ambaye anakata tamaa.
Mwingine anakaza. Kuna wengine
Kama anapenda kweli.
Yaani ah, kwa njia zote, yani hata kama
kama amempenda, anakupenda kweli hawezi kukata tamaa.
Anaweza kawa anakupenda au anataka kukuchezea.
mwanaume anataka kukuchezea au anakupenda, huwa
Oh, yeah.
Kweli.
hawezi kukata tamaa. Anaweza akazunguka huko afu akarudi kila siku kwako, unajua nakupenda, unajua nakuzimia, unaona kweli hata even a year hujasema yes.
Yeah. Lakini kama hayuko real, Akikuambia nakupenda, ukimpotezea, ukimjibu kawaida, anapotezea na anatafuta demu mwingine.
Yeah, labda sasa kwamba yes, labda wewe
Kama hayuko
Hayuko
mwanamke
real.
real, alikuwa
yes, labda na wewe mwanamke
Lakini pia
ana interest zake fulani.
umpush away.
tumesema kama mtu anapokuambia anakupenda, si you have the body language au macho yatazungumza.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yaani kuna somewhere utajua huyu anazungumza ukweli.
Yes.
Wewe kwako ilikuwaje?
Mimi ya kwangu ilichukua muda kidogo kwa sababu of course lazima sikuwa nataka nikosee.
Ilichukua muda gani? Yeye alikwambia anakupenda baada ya muda gani?
Kama ninavyosema huyu mwanaume anakufuatilia kwanza.
Wanaume tuko fast.
Yes, kwamba anakufuatilia, anakutamani, anakuona, yes, mpaka anakuja kutaka namba yako, anataka kuonana na wewe, means kwamba kuna kitu yeye amekiona kama wewe hujakiona.
Anakutamani mpaka aje akupende. Of course na unajua kwamba huyu kuna kitu anataka kutoka kwangu, either ananipenda au kanitamani au anataka kunichezea.
Yes.
Lakini ilikuwa ni wakati gani ambapo alikwambia anakupenda?
Yeah. Ni wakati ambao tulishakuwa, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna chati kwenye simu, alipokuja kuniona physical, akakaa tu kidogo, then baada ya hapo, yani kwa sababu ya kwetu haikuwa so proper sana, kwa sababu ilikuwa ile kwamba mimi niko na mwenzangu mwingine na mimi niko na mwenzangu mwingine, yani kwamba unajua watu wanatofautiana sometimes, na wanaume pia huwa hawataki kuonyesha kwamba directly kwamba
Samahani.
Lakini alifanya kwa vitendo.
Hapo alivyoongea hapo, samahani kidogo nimeingilia kati.
yes.
Wakati wewe uko na mtu mwingine na yeye yuko na mtu mwingine.
Ehe.
Hiyo imenikumbusha wakati mimi nafuatilia baby mama yangu sasa kabla hatujakubaliana.
Yeye alikuwa na mtu mwingine.
Baby mama ilikuwa na mtu wake.
Yes.
Alafu ilikuwa pale pale chuo, alafu na mimi
Ah, ndio maana alichelewa kukwambia nakupenda pia.
Yeah.
True, I'm way too good at goodbye. Oh, I'm way too good at goodbye.
The XO.
So hii ilikuwa ni The XO. Umepata kusikia the right time ya kutumia neno nakupenda. Haina muda maalum, haina formula, haina ratiba. Pale ambapo wewe unahisi moyo wako unakutuma kwamba uko kwenye muda sahihi wa kusema nakupenda. Macho yako yataongea, mwili wako utazungumza, ukiacha tu sauti pia ambayo utakuwa unaitumia au text utakayokuwa unamtumia. Ina maneno mazito sana ambayo kiukweli kuna wengine wanayatumia vibaya. Hebu tuwe makini basi, kama hauko tayari kupenda, usilitumie neno nakupenda. Kama unahisi haujapenda kwa dhati kwa moyo wako, tumia neno asante. Au kama wewe unaambiwa asante,
Ujue hujapendwa.
ukisema nakupenda afu unaambiwa asante, jua yule mwenzio bado moyoni mwake hajakuweka kama wewe ulivyomweka. Mimi naitwa Tira, endelea kuangalia Clouds TV.
Too good at goodbye.
The XO.
No way that you'll see me cry. No way that you'll see me cry. Oh, I'm way too good at goodbyes. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears